Mara nyingi.
Ile direction tunaelekea inaniudhi na inanikasirisha na sipendi na sitaki.
Of course, mara mingi. Okay, yes. Oh yes. Mara mingi sana nafikiria namna hiyo.
Vitu vimekukasi kama saa hii tunaambiwa ati kuna mtetemo wa roho tunangojea kutoka
Kwa EACC.
Ituambie jinsi pesa zimefanywa nini?
Zimekuliwa.
Na so far ulikuwa umeshasema tumeshazoea kuona pesa zinakuja zinakuliwa. Oh, Kenya kila wakati tunaambiwa pesa zimeibiwa. Oh, nini?
Kabisa, kabisa.
Usichoka na nchi wewe.
Kabisa, kabisa.
Kabisa.
Wakenya wamechoka na Kenya wewe.
Na unajua leo hii gazeti ya PD
Ndio.
imenipatia motisha sijawahi fikiria.
Kuna motisha tena inaweza kutoka hii Kenya.
My friend. Kumbe watu wameshaifanya na nimekuwa nikiogopa.
Nini hiyo?
Nimeanza kuifikiria.
Nini hiyo?
Can you start your own country? Hiyo ni swali. Unaweza kuanzisha nchi yako?
Are you serious?
Najua mheshimiwa Tanzania atatuambia ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Lakini mimi nimesikia hapo kwa PD.
Ulisikia wapi?
Nimejisomea hapo kwa PD na ni story za ukweli. Story za ukweli hii si mshene. Majamaa ambao walishoka na nchi zao wakaanzisha nchi zao na zikakubalika na koti za kimataifa na mpaka wa leo hizo ni nchi zao.
All right.
Mfano wa kwanza ni jamaa ambaye alienda kwa vita kule Italy.
Okay.
Na kwa sababu hapo kwa Italy kulikuwa na vita nyingi hizo ma world war hizo za kitambo.
Ndio.
Jamaa akasema mimi sipendi vita.
Ndio.
Na mimi sitaenda kwa moto wa shetani kwa sababu ya vita zenu.
Kabisa.
Nyinyi mkitaka kupigana piganeni huko.
Oh yes.
Jamaa akatoka na hasira zake na mashua yake akaingia kwa ocean.
Yes. Ndio.
Huko ndani ya ocean akajenga, ndio hii hapa, mimi sidanganyi, Mwakideu anaiona.
Ndio. Ah, ndio.
Akajenga island yake kwa maji huko ndani.
Kabisa.
Na serikali ikianza kumuuliza, wewe umeamuaje wewe hutaki kulipa rent? Umeamua wapi wewe? Umeamua wapi wewe? Huyu jamaa mpaka wa leo huyu jamaa anaishi Georgia Rosa Island.
Ndio.
Peke yake.
The Republic of Georgia Rosa Island.
Gia Rosa Island.
Ndio nchi yake hiyo.
Yani in short yeye anakuaga maji 24/7. Hapo tuko maji.
Ndio.
Taka kula anateremka chini, anachukua samaki, anapanda juu, anachoma.
Ndio, kwa amani. Hapendi vita.
Corona haijui hiyo nchi.
Ndio.
Hapa kuna statistics. Ati oh, we have reported how many hakuna.
All right. Hakuna cases.
Hakuna cases.
All right.
Hakuna.
Yeye ndo rais.
Jamaa wa pili, kwa ufupi tu, Waarabu walikuwa wanapigana na Waisraeli pale kwa boda.
Ndio. Ndio.
Akasema pia mimi sipendi vita.
Ndio.
Huyo hata hakuenda kwa Island.
Ndio.
Alifence tu kainchi hapo tu karibu kwa boda.
Ndio.
Akakafence na akakaita hii jina nitamkie inaitwa Active Land.
Ndio.
Akashtakiwa kwenda kotini, koti ikasema huyu jamaa sisi hatumuoni na makosa yoyote.
Ndio. Hapendi vita huyu.
Hapendi vita. His country is the most peaceful.
Ndio.
His country is the corrupt free.
Ndio.
His country is doing well.
Kabisa.
The Republic of Activeland is existence mpaka wa leo.
Yuko na wananchi wangapi?
Saa hii iko na population of 2 people.
Ehe.
Some cats, some dogs, and a few tourists.
Ehe. Ehe. Okay.
Wenye wao kuja na wana.
Na unatoka.
Nafikiria sana Mwakideu. Kuna mahali niko na kasehemu. Kuna mahali niko na kasehemu.
Ehe.
Mimi nateremka Kitise.
Ehe.
Republic of Kitise.
Ndio.
Kitise iko pale Kathonzweni ukiingia ndani.
Ndio.
Huko hakutembeagi watu sana.
Ndio.
Niende nipige ukuta ama fence na ni relax.
Ehe. Ehe. Kabisa.
Kutuma fare lazima ukuwe na visa.
Ndio. Ndio.